Wakitaka kuondoa vituo wanatakiwa waje wakae na nyie, mkubaliane, na kama kuna riski waseme hapa kuna riski.
Ni kweli kabisa.
Na bodaboda zinazofanya uhalifu haziwezi, huwezi ukawa na kituo chako kile wewe ukafanya uhalifu, si unajipotezea maisha.
Afu kafanya. Makofi.
Kwa mimi niombe tu jambo moja. Anaongea na RTO, anarudi kwangu, lakini nataka nyie sasa mkutane,
Sawa mheshimiwa.
afisa biashara Sumatra, hata kama hahusiki, anaitwa Ratra siku hizi, Ratra na polisi.
Sawa sawa. Ndio.
Nyie viongozi tumewachagua muweze kukutana na polisi, sawa?
Sawa sawa.
Nendeni mkutane na RTO atoe sababu, kama kuna document imetoka waraka wa kusema mtoke, kwa sababu nashangaa kwa nini ni Iringa tu. Kama benki hazina ulinzi, zina wasiwasi, ziongeze ulinzi, ziweke ulinzi wa kutosha. Kama kuna Watanzania wanabeba keshi, tumeshakataza ubebaji wa mafungu makubwa ya hela, ni hatari. Saa hizi una uwezo wa kuhamisha hela kwa mifumo mingi tu. Iko mifumo ya simu, iko mifumo ya benki kwa benki. Kwa nini wewe ukabebe milioni 10 20 benki?
Ni kweli.
Uanze kutia mashaka na wasiwasi. Lakini nyie niliwaomba muwe walinzi wangu na ndio mnaonisaidia katika hali ya ulinzi na usalama.
Ni kweli kabisa.
Sijapata changamoto. Wengine wenzenu wote wamenisumbua kwa miaka miwili, lakini sijasumbuliwa na bodaboda hata kidogo.
Makofi.
Mnatii, mmejipanga kwenye vituo kwa idadi. Sasa jeshi la polisi lisianze kuniharibia mahusiano haya ambayo tumeyajenga. Kwa mimi nitapata jibu, lakini kesho nataka mkutane na RTO na nitamwambia mwende tu pale ofisini kwake, mwende akawaeleze kwa nini wanafanya zoezi hilo. Na wale ambao sasa sijui wewe uliyepelekwa polisi unafunguliwa kesi gani, ndio najiuliza. Kesi ya kukutwa kwenye kituo cha bajaji au bodaboda.
Hapana mheshimiwa, wanapewa kesi ya long.
Traffic offense cases with an exception, labda umeua, ndio unaweza ukafungwa. Mimi sio mwanasheria, lakini wanasheria wapo hapo. Maana mimi sikaagi bila kuwa na wanasheria. Traffic offense cases ile ambayo inakufanya ufungwe ni ile ambayo umepoteza maisha ya mtu, lakini umepaki vibaya. Si kila mtu tungekuwa tunamweka ndani kwa wrong parking. Kama ni wrong parking, nchi nzima hii ingekuwa saizi watu wana kesi wameshafungwa 100. Kuna hizi small offenses ambazo fine ni yake ni hapo hapo. Kwa hiyo kama kuwekana ndani kuna changamoto, lazima tuulize ni nini. Na wale walioweka ndani, hebu waniandikie.
Na kuna pikipiki zipo ndani, wameambiwa waende.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.